Makanisa 14. Makanisa pamoja na msikiti mmoja. 14. Lakini ndio kijiji kikubwa kwenye kata yetu. Na ni kijiji ambacho yani tosha kugawa kata mbili kijiji hiki. Ushaona kijiji kina shule 5, makanisa 14 ni kikubwa. Lakini kina watu wengi pia. Kwa mimi ombi langu pia hapa ndio makao makuu ya hiki kijiji. Kule tulikoenda kufungua na mheshimiwa waziri ni kitongoji cha kinachotoka kwenye kijiji hiki hapa. Lakini watu wangu hawa wanajua kwenye kijiji chao bado hawajapata umeme. Yaani hata ukawaambia mpaka kesho, wanajua kijijini kwao bado umeme kwa sababu makao makuu ndio haya hapa. Kama unavyoona ofisi ya kijiji. Kwa hiyo ombi langu tu nadhani nilikuwa nanongonezea hapo kwamba jamani hapa tukapambane tuhakikishe miezi miwili tunaleta umeme. Nilikuwa nanongonezea hapo. Kulingana na kwamba naomba sana yani kulingana na ukubwa wa hiki kijiji, lakini pia ndio makao makuu, lakini pia na wingi wa taasisi ambazo zipo. Hapo sijaongea habari za chekechea sio na vitu gani vingi. Kwa tunaomba ikikupendeza angalau tuwaishie kidogo. Yaani mwezi wa 7 huu, ikiwezekana wa 7 usidi wa 8, basi angalau na wenyewe waweze kuanza kutumia umeme, kwa sababu wako vijana wengi kama unavyoona watajiajiri wenyewe. Ziko sehemu ambazo wanaweza kutengeneza magrili, kuna vitu vingi wataweza kufanya, lakini pia kuna mambo ya kubani nyimbo na kadhalika, kuna saluni, viko vingi ambao wanaweza kufanya vijana hawa, ambapo wataweza kuepukana na vishawishi vingine ambavyo vinaweza kutokea kwa barabarani au mitaani, wakaenda kwenye kazi zao za kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo nikuombe sana hilo. Lakini pia ameongea pale kaka pale, ukisimama hapa kwa sababu tu ya muda, ukienda hivi ndio kuna nyumba nyingi sana kule mpaka alikoishia kakangu yule pale, anasema na maji yameishia hapo kweli, hayana kule, japo yataenda, lakini mtu anahitaji ayapate muda huo ili aweze kuyatumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau tuangalie kwa ukubwa huu. Yaani hapa ukiangalia kwenda chini huko ni nyumba nyingi sana. Kwenda huku ni nyumba, ukiangalia huku bado kuna nyumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana angalau kwenye haka kamji hapa kwa muda angalau mwafaka tupate, hata kama huku kwingine kwenye vitongoji vingine mbeleni huko vikachelewa kidogo, lakini makao makuu tupate angalau. Lakini pia shukrani za Mheshimiwa Rais sina shaka naye. Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba tumshukuru pia Mheshimiwa Judith, naibu waziri, ambaye ni naibu waziri wa nishati. Nadhani ametumia nguvu kubwa sana hadi watu wetu pia kufika leo hapa kwa ajili ya kujali watu wa wapi? Watu wa Kiaha. Kiaha oye. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa huyo. Nadhani tunamfahamu, alifika kipindi fulani. Tulimlalamikia juzi pale mheshimiwa, watu wa chama mnakumbuka. Tukalalamika kuhusiana na kijiji cha makao makuu ya kijiji cha Kiaha. Kwa hiyo anaendelea kutupambania angalau tuweze kupata umeme, na tunamsemea kwa sababu yule ni mbunge wa vijana. Na hapa asilimia kubwa ni vijana mliokuwepo. Na vile ni anatoka kwenye halmashauri yetu na anafanya mambo tunayaona. Kwa hiyo tunamshukuru. Hata hili tunaomba tufikie salamu kwamba tunampenda, basi aendelee kutupambania kwa haraka tuweze kupata, lakini angalau tupate na transformer kubwa kidogo. Yaani sio kama hizi zilizoko kule Kimatiri na kadhalika, kubwa kidogo ambayo watu wetu wanaweza kuweka mashine hata 10 na kuendelea, kusudi tusiwe na shida kama tunavyopata kule kwenye kijiji chetu cha Matiri. Tusisahau kumshukuru Mheshimiwa nani? Rais. Mheshimiwa Rais ndiye anayepambania kwenye kata hii. Mheshimiwa Meneja Mahusiano, ndio kijiji cha ambacho kina miradi mingi sana kwenye kata hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia. Kama unavyoona kituo cha afya hicho hapo nimekiona. Kuna mahakama kubwa iko kule. Inaenda kuzindua tarehe 15. Lakini viko vitu vingi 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 ambavyo maji haya ukifungua hapo mtoto mdogo anaweza akavunjwa mguu na pressure ya maji iliyokuwepo hapo. Ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tusisahau kumkumbuka Mheshimiwa Rais mwakani. Lakini na Mheshimiwa diwani msimsahau. Kiaha safi. Mimi nashukuru kwa kifupi nilikuwa ni
Tumeanza Kilindi, tumefika Luhanya na sasa hivi tupo Kiaha. Mmebahatika sana. Mimi nichukue nafasi kwa niaba ya kata nzima na mheshimiwa diwani washukuruni sana nyinyi wageni kututembelea katika kata yetu hii. Mnatuonyesha kwa kweli na sisi tumo na tuna uwezo wa kupata hizi huduma ambazo tunategemea kuzipata. Ndugu zangu wa Kiaha, mimi niwatulize tu, msiwe na hofu. Mimi nina uhakika kwa 100% na zaidi hapa umeme mwaka huu kabla ya mwezi wa 8 mtapata, na hata kama hutawaka, lakini nguzo na hakikisha pengine zitakuwepo kwa kadiri ya maelekezo ya mtaalamu hapa. Nafikiri wote tumemwelewa. Amesema bajeti ya mwaka huu, mwaka wa serikali, maanake kuanzia mwezi wa ngapi? Wa 7, lakini unaenda tena mpaka mwezi wa 6 mwakani, si ndio hivyo? Kwa hivyo Wakiaha, tupunguze zile Kero kero kidogo, na hapo umeme haujafika, maana hatuwezi kuongelea hiki na hiki kitakuweje. Wamesema watakuja ndani kutoa elimu, sio ndio hivyo? Matiri, ndugu waheshimiwa, kwanza mimi nitoe shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea miradi yote hii. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hii kata kwa kweli ni kubwa. Na katika kata hii kijiji kikubwa ni Kiyaha ambacho chenye shule 5. Hivi hapa bado hatujafika Mikumi, Meleka, huko Ngeruke, Burundi, yote ni Kiyaha. Ina maana ukija tena Ngeruke huko utasema la kamji haka ni kazuri zaidi kushinda Kiyaha. Nao wanataka umeme. Kwa hiyo tuombe tu baada ya shughuli hizo zote mtusaidie kupeleka tena umeme huku kwenye taasisi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Naibu Waziri Judith Kapinga. Na ni kweli katika ziara yake alitoa ahadi kwamba muhakikishe maeneo haya ambayo yanalalamikiwa na wananchi sambazeni umeme. Na hii itakuwa ni awamu ya pili. Niwashukuru sana wananchi, lakini pia mtupelekee salamu kwa Judith. Tunajua ila hatuwezi kuongea zaidi. Naye tumshukuru, asante sana kwa yote ambaye anatutendea. Tunamhaidi tuko naye. Asanteni sana.